Naam, baada ya HARMONIZE kutangaza rasmi na kuweka wazi kuwa hatakuwepo katika shughuli yoyote inayohusiana na Wasafi Festival ambayo itaanzia mjini Mtwara, basi Baba Levo kama chawa wa Diamond Platnumz ameweza kumwandikia HARMONIZE ujumbe mzito, lakini pia Baba Levo ameweza kuwaandikia watu wa Mtwara ujumbe fulani hivi wa kuwatia moyo na kuwafanya waweze kumchukia HARMONIZE kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia Baba Levo amemwandikia Diamond Platnumz ujumbe wa kumtia moyo na wa kumfanya Diamond Platnumz aendelee kuwa na moyo wa kusaidia na aendelee kutenda wema na aende zake. Baba Levo ni pro chawa wa Diamond Platnumz, na Baba Levo popote pale ambapo Diamond Platnumz anapita, na Baba Levo pia yupo humo humo, ni chawa wa Diamond Platnumz. Kwa kila safari ambayo Diamond Platnumz anaenda siku hizi, Baba Levo anaonekana akiambatana na Diamond Platnumz. Sasa ujumbe wa Baba Levo kwa Diamond Platnumz na kwa watu wa Mtwara ni kama ifuatavyo. Ndugu yangu Lukuga, yani Diamond Platnumz, watu wa Mtwara wanathamini namna ulivyomsaidia mtoto wao, yani HARMONIZE. Hawapendezwi na bangi zake kabisa. Ombi lao kwako, ukienda Mtwara Wasafi Festival, chukua kijana mwingine msaidie kama ulivyofanya kwa Kilandage, yani HARMONIZE. Ni ujumbe wa Baba Levo, ni ujumbe uliojaa kila aina ya maneno ya kuwafanya watu waweze kumchukulia HARMONIZE kwa namna fulani ambayo ni namna ya chuki, lakini all in all ni kwamba kila mtu anavutia kamba upande wake, na ijulikane tu kuwa HARMONIZE ni msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye ameweza kusaidiwa na Diamond Platnumz mpaka pale ambapo ameweza kufikia. HARMONIZE ni mtu ambaye alisainiwa wa kwanza pale Wasafi WCB, na HARMONIZE ndio msanii wa kwanza kufanyiwa kila aina ya promotion pale WCB mpaka pale ambapo HARMONIZE ameweza kufanikiwa na HARMONIZE ameweza kupata jina, na leo HARMONIZE ni moja kati ya wasanii wakubwa kutoka katika ukanda huu wa East Africa na katika Afrika kwa ujumla wanaoweza kusimama na kufanya shows katika nchi za nje, iwe Marekani, iwe Ulaya na iwe popote pale duniani. HARMONIZE anajulikana na HARMONIZE anaweza akafanya show sehemu yoyote ile katika dunia hii na mashabiki wakajaa. So Baba Levo anajaribu kumkumbusha HARMONIZE kuwa jaribu kuwa na shukrani kwa kile ambacho umeweza kutendewa na jaribu kuwa na moyo wa kurudisha fadhila kwa namna ambavyo ulisaidiwa na Diamond Platnumz. Jaribu kufanya kile ambacho hata maandiko yanasema kwamba ukitenda wema basi kumbuka kurudisha shukrani. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz hajaweza kusema chochote mpaka muda huu, na pia Diamond Platnumz pengine atazungumza jambo ambalo Baba Levo pia amelizungumza la kusema kuwa HARMONIZE hana shukrani kwa kile kitendo ambacho HARMONIZE amekionyesha katika ukurasa wake wa Instagram wa kupost kuwa hatakuwepo kwenye hiyo show, na inaonekana HARMONIZE bado ana chuki na Diamond Platnumz ama bado anawachukia Diamond Wasafi. So kama bado hujajiunga na familia yetu ya Hot News, tafadhali ujiunge sasa kwa kubonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Hot News, the best media.